Leo nataka kuongea building a spiritual hedge. Bwana apewe sifa. Building a spiritual hedge. Bwana apewe sifa. Weka, kujenga msingi ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Unajua msingi, nyumba ya ghorofa inategemea na msingi. Bwana apewe sifa. Kanisa inategemea na msingi. Bwana apewe sifa. Boma inategemea msingi ambao umewekwa katika boma. Bwana apewe sifa. Nafikiri mimi ninaenda kusherehekea mwaka unaokuja mwezi wa 6, naenda kusherehekea miaka 19 katika marriage. It will depend a foundation. Bwana apewe sifa. Msingi ndiyo hufanya nyumba ya ghorofa inasimama. Bwana apewe sifa. Na wale hawakuweka msingi mzuri katika maisha yao, hiyo nyumba inaporomoka. Bwana apewe sifa. Hata kwa watoto. Kuna siku nilikuwa malaika. Bwana apewe sifa. Kuna siku nilikuwa malaika, nilizaliwa nikiwa masaa. Bwana apewe sifa. Katoto kama malaika kanaweza kukugusa na kidole, hata kaingize kidole ndani ya jicho lako na uweze kusikia jambo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Inalingana na msingi. Bwana apewe sifa. Malaika, mtoto mdogo, kama ungefikiria huyo ndiye atakunywa bangi, kama ungeona wale watu wote wanakunywa bangi hapa Chicago, wale wanauza pombe hapa Chicago, kuna siku moja walikuwa malaika, wangeweka kidole kwa jicho yako na jicho isiumie. Bwana apewe sifa. Lakini it will depend na msingi ambao umewekwa ndani ya ule mtoto akiwa wa siku moja. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nakumbuka kama wiki 4 iliyopita, na niwatangaze leo singekuwa hai. Nilienda mahali nikawekewa chai sumu, na kufika nyumbani nikawa hata siwezi kusimama, na nikaanza kutapika. Nikakunywa maji hiyo usiku sikulala. Bwana apewe sifa. Kufika asubuhi nikaambia my wife, nasikia niende hospitali. Bwana apewe sifa. Nikiwa nimetapika hata kusimama siwezi. Nikaenda hospitali, nilikuwa na hara na kutapika na tumbo ilikuwa inauma vibaya. Nikawa nipimiwe nijulikane ni nini. Daktari akaniambia nilikuwa nimepewa dawa ya Pyodine, lakini God is faithful. Kwa sababu leo nitahubiri Injili na mapepo ambayo inafikiria sitatoboa mwaka, lazima nitatoboa mwaka. Tupigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Bwana apewe sifa. Nataka kusema namna gani? Biblia inasema ya kwamba utakanyaga nyoka na nyoka haitakuuma. Bwana apewe sifa. Utaenda utapewa sumu, utatapika yote. Bwana apewe sifa. Kwa sababu it will depend na msingi ambao umeweka. Siku ya leo naomba uweke msingi ambao utakusimamisha. Hata ukikunywa sumu utatapika yote, kwa sababu neema ikikutosha wewe utasimama na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Shika mkono wa kulia, sema Bwana, mimi niko tayari kusimama na wewe wakati wa hatari, nitasimama nami katika jina la Yesu. Building a spiritual hedge. Bwana apewe sifa. Wakati ninaona kanisa linapungua watu, I build a spiritual hedge. Bwana apewe sifa. Wakati huo ndio ninatoa hata ninapaki hata bila pesa kwa mfuko, kwa sababu ninajua ya kwamba usipoweka msingi, Bwana apewe sifa, nyumba inaweza kuporomoka. Bwana apewe sifa. Naomba tupatiwe maandiko. Naomba tupatiwe maandiko katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao hufanya kazi bure.
Bwana asipoijenga nyumba, wale wanaijenga wanafanya kazi ya bure.
Bwana asipolinda mji,
Bwana asipolinda mji,
yeye aulindaye akesha bure.
yule ailindaye akesha bure.
Kazi yenu ni bure kuamka mapema
Kazi yenu ni bure kuamka mapema
na kukawia kwenda kulala
na kukawia kwenda kulala ukifanya kazi
na kula chakula kwa taabu.
na kula chakula kwa taabu.
Yeye humpa mpenzi wake usingizini.
Yeye humpa mpenzi wake usingizi ambao ni usingizi mzuri.
Tazama, Bwana ndio urithi, tazama, wana ndio urithi wa Bwana,
Tazama, Bwana ndiyo urithi wa Mungu wetu.
uzao wa tumbo ni thawabu.
Amen. Wacha tufike hapo. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Bwana asipolinda mji, walindao wanafanya kazi ya bure. Bwana apewe sifa. Bwana asipojenga nyumba, wale wanajenga nyumba wanafanya kazi ya bure. Bwana apewe sifa. Bwana asipolinda kazi ya mikono yako, hata wewe mwenyewe ukilinda na hata ukisema unafanya kwa bidii, unafanya kazi ya bure. Bwana apewe sifa. Nataka kutangaza katika kanisa hili kuna watu Mungu atainua hata wakiwa kwa usingizi. Bwana apewe sifa. Kuna watu Bwana atainua hata kama hawafanyi kazi na bidii kulingana vile watu watakavyoona, kwa sababu Bwana akisema ni kuinua, anainua; akisema ni kutenda, anatenda. Tupigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele, kwa sababu kuna mambo anaenda kutenda. Bwana apewe sifa. Wacha niwaambie wapendwa, kanisa la Mungu ni nyakati za mwisho. Ukisikia kila mahali El Nino inaendelea na kunyesha, tunasikia kila wakati nyumba zinaporomoka. Hata mahali nilikuwa nimejenga pale kwangu nyumbani, kuna nyumba iliporomoka. Ile mipango ambayo adui anapangia watu. Juzi tukiwa hapo ni Friday, nikaenda, mama akasema tuingie hapo ndani tuweze kusijia mbuzi hapo, lakini nisikia Roho wa Mungu akiniambia kusiwe na mtu hata mmoja atakayeingia katika ile nyumba. Bwana apewe sifa. Na nikaambia ni wale walikuwa pale wakaanza kusema hapana, wacha tupikie hapa ndani. Mimi nikasema hapana, hatupikie hapa ndani, wacha tupikie hapa nje. Bwana apewe sifa. Wakasema tuweke miti isimamishe nyumba.
Nyumba inasema haiwezi kusimama, na wewe unasema lazima utanisimamisha kwa miti. Bwana apewe sifa. Kwa sababu madhabahu inasema ya kwamba lazima itasimama, lakini wakati wa Mungu ukifika, hiyo nyumba lazima iporomoke. Bwana apewe sifa. Mimi nikasema hiyo siingii. Nasikia Roho Mtakatifu wa Mungu akiniambia usiingie katika ile nyumba, na nikaenda nikaweka kufuli, nikaenda nikaweka kochi. Bwana apewe sifa. Tukachinja mbuzi tukamaliza. Wakati tumemaliza mambo yote, nyumba ikasema poromoka, na ikaporomoka. Ukasikia mabati imeanguka huko ndani. Na kama kuna watu wangekuwa wameingia hapo ndani, wangeporomokiwa hapo na waangukiwe na ile mabati. Bwana akipanga atalinda nyumba yako, hatakupatia honyo ya usiingie mahali pale, kwa sababu Bwana ndiyo hulinda watu wake. Hata hapa kwa kanisa, mapepo itaweza kunimaliza, lakini haiwezi. Bwana apewe sifa. Na niwaambie ya kwamba Bwana akisema ndio, hakuna wa kupinga. Bwana apewe sifa. Akisema ni kuniinua Siakago, hakuna wa kupinga. Tuinue mikono, sema Bwana, Siakago itainuliwa kwa ajili yangu, haitainuliwa kwa sababu ya mapepo, itainuliwa kwa sababu ya msalaba. Bwana apewe sifa. Kuna boma ambazo kama ingine hapo kwetu ya mama ambaye alikuwa hapa kanisani, hawajawahi kufikisha, kuna vijana hawajawahi kufikisha miaka 70 ama miaka 50, hawakufikisha miaka 50. Ikigonga miaka 40 wanakuwa na premature death. Kwa sababu gani? Ni madhabahu ambao imepandwa. Lakini wacha nikwambie mpendwa, ukipanda msingi wako katika boma, watoto wako hawatakufa premature death. Shika mikono, sema Bwana, we will never die premature death in the name of Jesus Christ. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana anasema ya kwamba Bwana asipojenga msingi, wajengao wanafanya kazi ya bure. Bwana apewe sifa. Zaburi 33 mstari wa 17 mpaka wa 19.
Zaburi 33 mstari wa 17. Farasi hafai kitu kwa wokovu,
Farasi havai kitu kwa wokovu,
wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake.
ampokwa wala amponyi mtu kwa nguvu zake.
Tazama,
Tazama,
jicho la Bwana li kwao wamchao,
jicho la Bwana liko kwa watu wake wale wamchao,
wazingojeao fadhili zake.
wasingojao fadhili zake.
Yeye huwaponya nafsi zao na mauti,
Yeye waponya nafsi zao na mauti
na kuwahusisha wakati wa njaa.
na kuwahusisha wakati wa njaa. Bwana apewe sifa. Hizi nyakati ambazo hata serikali nilisikia ikiwa imetangaza jana, nikasikia Kenya kila mtu atakuwa na insurance. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha kama mtu atakuwa na insurance, ako na assurance, hata hana haja ya kuomba, kwa sababu insurance itamsaidia hata kutengenezwa kansa. Bwana apewe sifa. Lakini kuna insurance moja ambayo nataka kuwapatia, insurance moja ambayo ni insurance ya maombi. Bwana apewe sifa. Watu wasipoomba katika Kenya nchi yetu, farasi ni mnyama mwenye mbio, na mwenye nguvu, lakini wakati wa hatari asaidii mtu. Bwana apewe sifa. Yote mnaweza kata insurance. Na sikatai, hata mimi nitakuwa mmoja ule. Lakini pamoja na insurance lazima uongezee nguvu za maombi, ukatae kansa kwako, ukatae magonjwa kwako, ukatae tuma kwako, ukatae magonjwa ya tumbo kwako, kwa sababu kuna mahali insurance haiwezi kukusaidia na Bwana anaweza kukusaidia. Oh, siuinue mikono, sema Bwana, hey, najua kuna watu wako na mbio, hey, najua insurance iko na mbio, lakini Bwana asiponiponya mimi siwezi kuponywa na madaktari. Bwana apewe sifa. Tunaishi nyakati za hatari, kila mtu haende atengeneze insurance, na ukasemekana hata ukigonjeka na ufikishe mbio ya milioni 3 itaweza kukugharamia. Kanisa la Mungu lazima tuinuke kimaombi, lazima tuinuke tuseme ya kwamba mahali insurance, kwa sababu ninajua ni farasi inaweza kutibu magonjwa yetu, lakini na hiyo farasi, pamoja na hiyo farasi, tunahitaji farasi mwingine ambaye anaitwa maombi. Huyo farasi ndiye atakayetusaidia katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Juzi wakati nilipatiwa sumu, sikutumia insurance miaka yangu yote, lakini sikuwa na dawa, sikuwa na pesa ya kutengenezwa. Nikaenda na insurance nikakaa chini nitengenezwe. Bwana apewe sifa. Na nikatengenezwa. Lakini wakati nilikuwa natibiwa, kuna jambo nilikuwa naambia Mungu ya kwamba najua hii ni farasi, lakini kuna mmoja yule aliyonisaidia kutoka 2006, sijawahi kutengenezwa na insurance, ako na uwezo wa kunifariji na kuninyima magonjwa. Pigia Bwana makofi, shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mara yangu ya mwisho nilitengenezwa na insurance 2006. Na ndiyo siku yangu ya kwanza katika historia kukosa kanisani sana. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 28 2006. Ndiyo historia yangu ya kwamba nilikosa kanisani nikiwa nimelala katika kitanda ya hospitali. Nikaambia Bwana, na kama ni wewe ulioniita, niondolee magonjwa na maradhi ili nikaweze kukutumikia nikiwa na amani. Inua mkono wa kulia, sema Bwana, nitakutumikia nikiwa na amani, nitakutumikia nikiwa na afya ya mwili, kwa mahali farasi hawezi nisaidia. Oh Bwana anaweza kunisaidia. Bwana apewe sifa. Farasi ni mnyama mwenye nguvu, lakini wakati wa hatari asaidii mtu. Bwana apewe sifa. Kuna mahali mchungaji, boma yako inaweza poromoka na uite mchungaji, na kwa sababu mchungaji ni farasi, wakati wa hatari ndiye anakuja, lakini kuna mahali hawezi kukusaidia. Jehova ndiye atakapoingilia katika boma yako na aweze kutuliza mawingu na boma yako iweze kusimama. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nataka kusema namna gani? Neema ya Mungu ikiwa juu yetu, sisi ni zaidi ya washindi. Psalm 34 verse 7 verse 2 verse 8.
Psalms 34.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia.
Amen. Bwana apewe sifa. Ukimuoja Bwana, Bwana huzunguka watu na neema yake. Bwana apewe sifa. Na malaika wake huwanga anazunguka kila mtu kila wakati. Daudi anasema ya kwamba nioje, oja huyo Bwana na utaona mazuri katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Mtu akioja Mungu, mtu akioja Mungu, boma yake inakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Mtoto akitumaini Mungu, watu wakiwa mkia, wewe utakuwa wa kwanza. Bwana apewe sifa. Kanisa tukimtumainia Mungu, Bwana apewe sifa, hatutapoteza vita. Bwana apewe sifa. Tunaona kwa makanisa watu ni kuingia na kutoka. Inasema ya kwamba hoteni Mungu nanyi muone kama hata wazingira na wingu lake. Oh, si Bwana atuzingie kanisa la JILOA. Oh, si Bwana atuzingie kanisa la JILOA. Ya kwamba watu wakiingia hapa na watulie na wakunywe maji ya uzima wa milele. Tupigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hoteni Mungu muone kama hata wazingira na nguvu zake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tumuoje Mungu. Vijana mlio hapa tumuoje Mungu. Kanisa tumuoje Mungu. Wamama walio hapa tumuoje Mungu. Tuone kama hata tuzingira na nguvu zake. Amen. Nataka niende haraka, niko na dakika 15. Bwana apewe sifa. Second Chronicle 15 to verse 1 to 4. Spirit of God come upon Hezekiah, the son of Didi. Ndipo Roho wa Mungu akamjia Azaria mwana wa Bedi. And he went to meet Asa and said unto him, Hear me, Asa and Judah and Benjamin, the Lord is with you while you be with him. And if you seek him, he will find of you. But if ye forsake him, he will forsake you. Bwana apewe sifa. Huyo ni Mungu anaongea. Anasema hivi, ukinikaribia mimi mwenyewe, mama ulio hapa, Mungu anasema ukinikaribia mimi mwenyewe na mimi nitakaribia kwako. Bwana apewe sifa. Na wewe ukitoka kwangu nami nitatoka kwako. Bwana apewe sifa. Nasikia watu badala ya wajiombee wanaweza kuwekelewa mikono. Bwana apewe sifa. Na mtu ambaye hata humjui alikuja Chicago juzi, na wewe unaenda kuwekelewa mikono pale. Bwana apewe sifa. Badala ya upige magoti na ukaribie Mungu, unaenda kukaribia binadamu. Oh, si Bwana atubariki ili tuweze kumkaribia Jehova naye akae karibu na sisi. Bwana apewe sifa. Na ukikaa kando na yeye, na yeye atakaa kando na wewe. Juzi Alex akaniambia kuna bishop mmoja ambaye ni wa kanisa fulani ambao iko hapa Chicago na sitaki kulitaja. Bwana apewe sifa. Nasikia watu wanapewa maji. Bwana apewe sifa. Nawe ukiondoka kwa ile kanisa, kichwa inaruka.
Bwana apewe sifa. Na watu wengi pale Kidhimo, kuna siku moja alikuwa pale Kidhimo na ikawa watu wanafanywa vituko, unakuta mama anatolewa mate ati amerogwa, amewekwa suruali karibu sana, ati ni uchawi. Bwana apewe sifa. So badala ya wewe umkaribie Mungu na Mungu akae karibu na wewe, wewe unasongea Mungu, unakaribia binadamu, na ukikaribia binadamu, binadamu anaweza kuondoka karibu na wewe. Oh, si ukaribie Jehova ili Bwana akae karibu na wewe, akuongoze na aweze kukuinua. Bwana apewe sifa. Mambo mawili ambao itakusaidia kujenga msingi katika maisha yako. Mambo mawili ambayo itakusaidia kujenga msingi wa nyumba yako na hata kwa wokovu wako ili uweze kufaulu. Number 1, utakatifu. Touch your neighbor and tell him righteousness. Bwana apewe sifa. Utakatifu. Kanisa, kama tutakuwa watakatifu, kama tutaweza kuwa watakatifu na tukaribie Mungu, Bwana apewe sifa, naye Mungu atakaa karibu na sisi. Hata ukiwekewa sumu kwa chai utaitapika na itaisha kwa mwili. Ukimkaribia Mungu na ukikaa na utakatifu, Bwana apewe sifa. Maandiko ambayo itakuongoza kutoka kwa utakatifu. Job 1 verse 10 to 12. I made an hedge about him and about his house and is about all the earth on every side. The Lord blessed the work of his hand, and his substance is increasing in the land, in the hand. Wewe hukumsikia kwa ukingo pende zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote vilivyo naye. Kazi za mkono yako imekibarikiwa, nayo mali yako imeongezeka katika nchi. Verse 11. But put forth thine and his hand, and touch all the earth, and he will cast thee to any place. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote yaliyo nayo, naye atakuhukuru mbele za uso wake. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Biblia inasema ya kwamba alikaa na utakatifu miaka yake yote, hata Shetani akamtolea ushuhuda, akasema huyu ni mtumishi wangu, huyu ananipenda, huyu hana hatia, huyu hana chuki na mtu yeyote. Oh, si Bwana akutolea ushuhuda siku ya leo, aseme huyu ni mtakatifu, huyu ananipenda, huyu hana shida na mtu yeyote kwa sababu ya utakatifu. Bwana apewe sifa. Namba 2, haraka.
Namba 2, wakati Mungu aliniokoa, wakati nilianzia kanisa na nikaanzia katika huduma, Mungu aliniambia mambo mawili. Namba 1, utakatifu. Mi hata kama watu watafanya vituko kanisani, sitafanya. Nitakaa na utakatifu, nimngojee Bwana. Hata kama nikufa, nitakufa nikiwa masikini, nitamngojea na nikae na utakatifu. Bwana apewe sifa. Namba 2, repentance. Mungu aliniambia kuwa mtu mwenye mimi hata ukinikosea ama nikikukosea, na hata ukitoka kanisani, na kama utatoka na nia yako, na hata kama utaniongea mabaya, Bwana apewe sifa. Mimi Mungu aliniambia niwe na roho ya kunyenyekea, niwe na roho ya kunyenyekea, niwe na roho ya kutubu, na niwe na roho ya kunyenyekea hata kwa binadamu. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio imenisaidia kukaa na utakatifu miaka yangu yote. Nikimalizia na hii maandiko, mpakisa dakika 6. Ezekiel chapter 22 30 to 31. Inasema hivi, Ezekiel chapter 22 verse 30 to 31. For a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me and the land, I should not destroy, but I found none. Bwana apewe sifa. Verse 31. Therefore have I poured out my indignation upon them, and have consumed them with the fire of my wrath their own way. Abba reposed upon their head, said the Lord. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema nilitafuta mtu, sio watu, mtu. Nilitafuta mtu, sio watu. Wachungaji wanaweza kufanya vituko, wause maji, wause vifagio, waende wapige watu na Biblia, lakini Mungu anauliza, nilitafuta mtu nikakosa. Bwana apewe sifa. Si niwe mmoja ambao Bwana atatafuta na anipate. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba sikupata mtu hata mmoja wa kusimama katika mwanya huu. Si Bwana atusaidie siku ya leo ya kwamba anatafuta mtu akikuja kwako apate roho ambayo itasimama, apate roho ambayo itasema niko hapa. Oh my God, nisaidie. Sikuwe na roho ya kutubu. Oh, sikuwe na roho ya kutubu, kuwe na roho ya kunyenyekea mbele za Mungu. Daudi alikuwa anatafutwa na Sauli, lakini wakati alikuwa anatafutwa, Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema, oh, nimekuimbia nyimbo, oh, nimekufanyia mazuri, lakini unanitafuta uniue. Shakarabarada libaboria rekemerebo zokoromo yakarabaganda. Daudi akasema ya kwamba oh, hata kama nimekupigia gita, oh, unanitafuta uniue. Natangaza ya kwamba katika kanisa ya kwamba wanakutafuta wakuulize, lakini kwa neema ya Jehova, oh, si Bwana atakusimamisha, atakusimamisha kwa jina lako, atakusimamisha kwa wingu lako katika jina la Yesu. Sauli alikuwa amevamiwa na mapepo, lakini wakati Daudi Alikuwa anapigia gita akimwimbia nyimbo, naye anapanga ya kwamba vile atakayemuua. Oh, shekelimayana, hakuna binadamu atakumaliza. Jehova anasema ya kwamba akiwa upande wako hakuna wa kukumaliza. Simama na miguu yako tuombe. Ambia Bwana rababosha, najua wananitafuta wanimalize, lakini kwa neema ya Mungu mimi nisaidia mshindi. Inua mikono yako, sema Bwana, ni Bwana nisaidie. Oh, mtu Mungu akitafuta mtu, sema Bwana, ni mimi nataka kupatikana. Bwana akitafuta mtu, oh Bwana nataka kupatikana. Natangaza ya kwamba katika madhabahu mimi ninataka kupatikana. Natangaza ya kwamba katika madhabahu hii sitachanganya injili na mambo ya dunia. Oh, mahanda libaboria, ninatangaza ya kwamba nitasimama na utakatifu, nitasimama na utakatifu ili Bwana Mungu wangu uweze kuniongoza katika njia zako. Inua mikono yako, sema Bwana nisaidie Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Daudi akasema ya kwamba nahitaji neema kwa sababu ananitafuta kila wakati animalize, lakini Bwana ukiwa upande wangu hakuna atakayenimaliza. Inua mikono yako miwili, sema Bwana, kutoka siku ya leo ukitafuta watu, naomba Bwana uniokoe, naomba Bwana uweze kunipata mahali nilipo katika jina la Yesu. Oh, mahanda libaboria, wale wamekuwa tormented na mapepo, ninatangaza ya kwamba mapepo haitaniweza, mapepo yao haitaniweza, nguvu za giza hazitaniweza, kwa kuwa Bwana unaweza mambo yote. Asante mwana wa Mungu, kwa kuwa Bwana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo, we give you praise, we honor your holy name. Asante Bwana kwa utakatifu wako. Bwana, nitakaa na utakatifu, nitakaa Bwana kwa kutubu, nitakaa Bwana kwa kukungoja katika jina la Yesu. Mapepo yote iliyo tormented inataka kunimaliza, inataka kumaliza kanisa. As from today, yote naikamata, yote naikamata, yote naikamata. Natakasa neema iliyo juu ya neema yote, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na pia kushukuru.